Ni mwezi mmoja umetimia hivi sasa tangu CEO wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez kuweza kutangaza kuandika barua kuweza kujiuzulu wadhifa wake kama afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na aliweza kutangaza kuanzia mwezi huu, mwezi Januari mwaka 2023 ndipo ambapo ataachia madaraka rasmi. Ilikuwa tarehe 10 Disemba ya mwaka 2022, ikiwa imetimia mwezi mmoja. Rais wa heshima wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuna ujumbe mzito sana ambao amemwandikia CEO huyu wa klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mwezi huu tunafahamu sote kwamba ataachiwa madaraka rasmi. Sasa wakati ambapo alipotangaza kuweza kujiuzulu nafasi yake ya CEO wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maswali yalikuwa ni mengi sana kutokana na kutokuwa na neno lolote kutoka kwa rais wa heshima wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maswali yakawa ni mengi sana, lakini siku ya leo kupitia Twitter ya Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kumwandikia ujumbe Barbara Gonzalez ambaye mwezi huu ataachia madaraka rasmi. Anasema, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa CEO wa Simba Sports Club anayemaliza muda wake Barbara Gonzalez kwa utendaji wake bora katika kipindi chote ambacho ameongoza klabu yetu. Namshukuru sana na ninamtakia kila laheri. Naamini atabaki kuwa balozi mwema wa Simba Sports Club na shabiki kindakindaki. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Mohamed Dewji Mo kwenye ukurasa wake rasmi wa Twitter, akimtakia kila laheri Barbara Gonzalez ambaye anamaliza muda wake mwezi huu, mwezi Januari ya mwaka 2023. Na hivyo ndivyo ilivyo. Mo Dewji hivi sasa anamaliza muda wake, na maneno yalikuwa ni mengi sana bwana, lakini rasmi hivi leo ameweza kuweka maneno kusawazisha mambo ambayo pengine mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanahofia namna gani, vipi bana, na mashabiki wengi waliweza kucomment kufuatia ujumbe huo. Mmojawapo anaitwa Sabi kiweza kuandika karibu sana wapendwa, na wengine wameweza kucomment, wengi sana wameweza kumpongeza rais wa heshima wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho amekifanya kuweza kumuaga rasmi Barbara Gonzalez CEO ambaye anamaliza muda wake hivi sasa. Vipi kwa mtazamo wako, Barbara Gonzalez bado alikuwa akihitajika ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama vipi? Anahitajika kuondoka ili ampishe mwingine katika majukumu yayo ya CEO? Tupe mtazamo wako pia, endelea kutazama video zetu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Pia hakikisha una subscribe kuendelea kupata habari nyingi zaidi. Mimi naitwa Hosea, hasta la vista.